Baba la baba. Niwakaribishe tena katika episodi ya 318. Ni katika bonge la burudani safi wanaita Faltu. Kumbuka ni kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, top in Africa. Hii hapa inasonga mbele zaidi. Tuliishia hapa katika episodi ya 317 na hii hapa ni 318. Binti baada ya kusepa, Ayani hamwamini bado huyu binti, lakini anasema kabla ya kuondoka kuelekea Itarapur yabidi nimweleze Faltu ukweli, afahamu kila kitu na ukweli kuhusu mimi.
बताना होगा। वो जानना डिजर्व करती है। इत्रापुर के लिए निकलने से पहले।
Tunarudi huku upande wa pili, chumbani kwa bi mkubwa, tunamwona huyu Laana Sumaka anaingia. Sasa basi, alinyosha moja kwa moja mpaka kitandani, bibi kalala.
Mom,
Sasa akawa anamwamsha mama, mama. Kajua huyu tayari kashapitiwa huyu. Usingizi gani kalala bi mkubwa? Akagusa ile glasi ya maziwa. Kumbe mchezo ulikuwa hivi. Wakati yuko jikoni alikuwa anaandaa maziwa, aliweka kidonge, akakoroga kama kawaida.
ना ये गोली मेरा काम कर।
Anasema kidonge hiki ambacho nimekiweka hapa najua kitakwenda kuifanya kazi yangu vyema.
Mom,
Atakapokunywa tu bi mkubwa anajua atalala moja kwa moja.
Mom के
Alafu mimi nitaingia chumbani kwa mama.
कुंडली में
Nikishaingia nitakwenda kutafuta ufunguo, nikiupata nitahakikisha kwamba nakwenda kutafuta kwenye kabati niipate ile kundli ya Ayani. Nikishaipata tu ndio nitajua ya kwamba nini siri nzito ambayo iko hapo.
Mom,
Ma,
क्या बात है, चांद कहाँ से निकला Sumitra?
nini tena? Leo mbona ghafla Sumitra umeleta maziwa, inakuwaje?
तेरी तबीयत तो ठीक है ना?
Hali yako iko sawa kweli?
Mom आप भी ना।
Mama na wewe naye.
नहीं मारने का
Anambia maana mimi kukuletea maziwa mpaka nini hali yangu haiko sawa kweli?
ये तो एकदम ठीक है।
Anasema mimi niko poa, niko fresh kabisa, hata usio na pressure. Nimekuletea hii kwa ajili ya kunywa dawa.
क्या हुआ mom, ऐसे क्यों देख रहे हो?
Vipi mama? Mbona uniangalia hivyo?
क्या आप मेरे हाथ से दूध नहीं?
Kwa hiyo maziwa mbona nakuletea kwa mikono yangu mimi hayafai?
पर क्या तू सर पे खड़े रह के दूध पिलाकर ही जाएगी?
Alimwambia hata usio na mashaka, hamna ambacho kitakachoharibika. Kwa nini sinywe maziwa yako? Sasa issue ndio ilikuwa hivyo sasa. Bi mkubwa alikunywa yale maziwa.
Mom, I am very sorry,
Alisema mama, naomba unisamehe sana.
पर मैं क्या करूं?
Nimelazimika tu, wala sikuwa na sababu ya kufanya hivyo.
परिवार की भलाई के बारे में कितना सोचती हूँ, और आप इस फैमिली की भलाई ये है कि अयान की कुंडली का सच सबके सामने आ जाए। आप मेरी सिर्फ इतनी मदद करना कि आप सोते रहना, and I promise you, कल मैं आपको full full entertainment दूंगी, full drama, you know, love drama.
पर थे लोग अभी तक सोए क्यों ना हो? रात के 1 बज गए हैं।
अरे 10 बजे तो
Sasa
खाना खाया और गप
binti anapiga simu huko nyumbani, anaambiwa usio na mashaka, mpaka ufike hapo utakuta chakula kiko vizuri na kila kitu kiko sawa.
चला।
जल्दी से
Tunasubiri tujue nini ambacho kitakachofuata baada ya yule kamati ya roho mbaya kuweza kupata ufunguo.
हो जाए।
Sasa apekue chumbani kule nini kitakachofuata.
हाँ दीदी पक्का निकल से।
Sasa huku wanapiga story, mara ghafla hii kamati ya roho mbaya ya kijijini sasa naye huku imeshapata picha kamili kwamba Maharani anakuja.
तो महारानी मार के ये हवा में उड़ रही थी। इस बार तो इसकी सारी हवा निकाली।
कल थारी पसंद का खाना बना के रखूंगी, पता अच्छे से खाना बना के खाती भी है कि नहीं।
Sasa anasema mapema kabla hata hajafika hapa, na mimi nijipendekeza na kuomba msamaha kabla hajafika hapa.
लोग भी
बस अब तू जल्दी से आ जा और सुन, संभल कर आना।
आप सब भी ध्यान रखना। राम राम।
Basi mwanangu, kuwa makini njiani, kaambia haina shida, hakuna ambacho kinachoharibika.
अब थे लोगों को कैसे बताऊं कि मैं उत्तरपुर अकेले ना आ रही, एक ऐसा रिश्ता लेकर आ रही हूँ जिसे देखकर पता नहीं थे लोग क्या कहोगे क्या करोगे।
Sasa anasema sijui nimwambieje ya kwamba mimi nakuja huku peke yangu, lakini baada ya kuja huko sijui nitawaambiaje waweze kunielewa. Sasa huyu baada ya kufunua tu ile faili akaanza kutafuta hizi kundli. Hii hapa kafanikiwa kuipata, lakini ghafla Funua kuangalia, anakuta hii ni karatasi.
ये तो मैं खाली कुंडली ढूंढने आई थी, मेरे हाथ में तो जैकपॉट लग गया है।
Anasema mimi nilikuja hapa kwa ajili ya kutafuta kundli, lakini nilichokikuta mbona ni kikubwa zaidi ya kundli. Akafunga lile faili karudisha kwenye drawer. Aurudishe ufunguo kwa bibi mkubwa, si anajua kalala. Hana la kufanya, ghafla bibi kageuka.
Mom,
Mam.
Mom,
Mama. Bibi kalala huyo. Oh.
फालतू,
Ilibidi huku upande wa pili Ayani amuite Faltu.
अच्छा हुआ तुम मुझे यहीं मिल गई।
Bora hata nimekupata hapa.
मुझे तुमसे कुछ बात करनी।
Kuna kitu nataka kuzungumza na wewe.
क्या हुआ?
Vipi?
इतनी टेंशन में क्यों लग रही हो?
Mbona uko hivyo?
साहब हम कल इत्तरपुर तो जा रहे हैं।
Hapa kumbuka mimi naondoka zangu naelekea Tarapuru ujue.
जा रहे। बताना इतना बड़ा सच बाबू सा कैसे झेलेंगे?
Najiuliza maswali kwamba naendaje kumweleza babangu ukweli kuhusu hili swala.
नहीं, उसके बारे में टेंशन लेके क्या फायदा,
Sasa unakuwa na wasiwasi uenda kumweleza kuhusu mimi, shida iko wapi?
तब देखी जाएगी। फिलहाल इत्तरपुर जाने से पहले मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता
Jomba alimwambia, lakini kabla ya kuondoka kuelekea Tarapuru kuna kitu nataka nikwambie.
हूँ। मेरा सच जो अब तुम्हारे लिए जानना बहुत
Ukweli kuhusu mimi. Na najua itakuwa ni ngumu sana kuweza kunielewa.
फैसला लिया है कि हम इस
Ila nimeamua nikasema potelea mbali, acha nikueleze tu ukweli ili uweze kujua.
से कुछ नहीं छुपाना चाहता।
Na siwezi kukuficha kwa chochote.
मार साहब जो हमारे को
Akamwambia WhatsApp, hebu naomba uniambie. Unachotaka kuniambia niambie.
मैं इस घर का बेटा नहीं हूँ फालतू।
Faltu, mimi sio mtoto wa familia hii.
क्या?
Nini?
मेरी माँ मेरी माँ तो है, लेकिन बाबा मेरे पिता नहीं है।
Anasema mama yangu ni mama yangu ndio, lakini baba sio baba yangu mzazi.
तो पहले
Kabla baba yangu hajamuoa mama yangu, mama yangu alipata ujauzito.
मैं नहीं जानता मेरे
Kwa hiyo mimi sikuwa nalifahamu chochote nini kile ambacho kiliendelea, isipokuwa mama yangu alitaka kujiua kwa sababu baba yangu alimwacha. Kwa hiyo baada ya hapo baba yangu alimkuta mama yangu anataka kujiua, ndipo akamstopisha asifanye hilo jambo na akamwahidi kwamba ataitunza hii siri na atanilea mimi.
बाबा,
तो आज तक घर में किसी ने जिक्र तक ना किया है।
क्योंकि इस बारे में माँ, बाबा, दादी और मेरे अलावा किसी को ये बात नहीं पता
Anasema sasa kama ni hivyo, mbona hapa nyumbani kwenu hawakuoni kwamba kwa tofauti? Akasema kwa sababu ukweli kuhusu mimi, mama yangu, baba yangu na bibi ndio wanayejua. Mtu mwingine yote hakuna anayefahamu ukweli kuhusu mimi.
कि मैं जनार्दन मित्तल का बेटा हूँ,
Kwa hiyo wote hawajui kama mimi sio mtoto wa Jai Taratan.
असली खून।
Damu ya kweli si ya hapa mimi.
Geeta दीदी की प्रेगनेंसी रिपोर्ट जिसके ऊपर डेट है 20 अक्टूबर। 20 अक्टूबर को उनकी प्रेगनेंसी कंफर्म हुई थी।
Sasa taarifa inakuja wakati mama alipata ujauzito, tarehe ambayo alipata ujauzito, taarifa imekuja hii hapa. Ina maana kama alipata ujauzito tarehe hii hapa, hii hapa 20 Oktoba, tarehe 20 Oktoba bila shaka.
मतलब ऐसा ही हुआ है। भाई साहब और दीदी की शादी हुई थी 10 दिसंबर को।
Ina maana ndoa ilifungwa na kaka pamoja, yani baba mkubwa pamoja na dada, ilifungwa tarehe 10 Disemba.
शादी महीना,
Sasa hii Oktoba inakuwaje?
शादी से पहले वो 2 महीने प्रेग्नेंट थी।
Ina maana kabla ya ndoa mama yake na Ayani alikuwa na mimba mapema.
तो ये रीजन है, तभी अयान शादी के 7 महीने बाद पैदा हुआ।
Kumbe ndio sababu. Ina maana kumbe ndio maana mama yake na Ayani aliolewa akiwa mjamzito na mimba miezi miwili, si ndio?
God,
और जो हमें बोला गया है कि दीदी और भाई साहब के मिलने के 1 महीने के अंदर अंदर दोनों की शादी हो गई।
Na ni maana nimekwambia kaka mkubwa pamoja na dada na dada.
शादी के
Ina maana hawa walianza kukutana mapema kabla ya ndoa.
जब वो
Ina maana hiyo miezi miwili baadaye, ina maana tayari mambo yalikuwa hivyo. Ina maana kama walikutana nje kabla ya ndoa, Ayani akawa amepata, yani akapatikana Ayani.
ये साहब का बेटा नहीं। My God, my God.
तो फिर ये अयान बेटा किसका है?
Sasa inawezekanaje Ayani akawa mtoto?
जानती हो फालतू, परिवार ने मुझे,
Unajua nini Faltu? Huo ndio ukweli ambao nimekueleza na siwezi kukuficha.
लेकिन आज जब बाबा ने एक पल में मुझे बिजनेस से बेदखल कर दिया ना,
Lakini baba alinifanya mimi kuwa ni mfanyabiashara na ni msimamizi wa biashara zake.
ये मेरा
Lakini huo ndio ukweli wangu na nadhani umeshanielewa kwamba mimi si mtoto wa familia hii, ila mama yangu ni mama yangu mzazi, ila baba sio baba yangu mzazi. Kwa hiyo huo ndio ukweli.
अब तुम भी ये सच्चाई जानती हो, फैसला तुम्हारा है।
हमारा फैसला मतलब माट साहब?
मतलब
Ayani alimuuliza Faltu, nimeshakueleza ukweli na umeshanijua kiundani. Sasa nataka nipate maamuzi kutoka kwako kwamba utaamua nini katika hili.
कुछ उम्मीदें हो
Kama utakubali kuendelea kuwa na mimi au utaamua kuniacha kwa sababu umeshajua ukweli kwamba mimi hii familia hainihusu na sina chochote katika hii familia, nijibu.
तुम्हारे सपने पूरे करने का कोई जरिया नहीं है फालतू। कोई
Hapo ndipo tunasubiri kupata majibu kamili kutoka kwa binti anamuita Faltu kwamba kweli atampenda Ayani akiwa hana chochote au itakuwaje?
फालतू के साथ होगा।
Majibu haya hapa katika episodi ya 319, twende sambamba.